Na ligi kwa sababu kwa kipindi kile corona ilivyoingiaga ile tukavunja timu tukarudi mtaani hivi. Kwa hiyo tukapambana pambana, sikuenda tena kambini kutokana na familia yangu yenyewe na kipato chochote kikubwa cha kunisaidia kutoka nauli. Sababu changamoto kwa nauli kutoka mimi nakaa Kibaha pale mazoezi kuanza saa 1. Kwa hiyo kuna asubuhi. Kwa hiyo kuna changamoto kutoka nyumbani huku kufuata pale Ubungo Kinesi. Kwa hiyo mwanatoka kama mishale ya saa 10. Kwa hiyo kwenye kufika kwamba nachelewa. Alafu mimi mtoto ambaye ananisupport labda kunipush labda kuchangua nauli au hela ya kula hivi. Kuliko pana shida. Kwa hiyo mpaka leo naona nipo mtaani hivi, klabu yangu inaisha hivi nacheza ndondo mtaani basi. Yaani kwa natamani leo kesho nicheze juu kama wenzangu wanavyocheza, natamani mimi niangalie hivi ninavyoona mimi kidogo kipaji changu kisogee. Kwa ni fadha hiyo ndio naomba nisaidie.
Pale sasa Yanga watacheza mechi tarehe 26. Watacheza mechi na
Safari Lager.
Huyu atakuwa mmoja wa wachezaji wa Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo uje sasa hivi huyu atakuwa
Ndio.
training ya timu katika siku za mwisho. Mimi naona mpaka tarehe 26 ucheze.
Sawa kabisa. Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Engineer! Subiri, subiri. Subiri, subiri. Meneja wako anataka kuongea na wewe, meneja wako. Njoo meneja. Meneja yake niko hapa sasa. Tumepewa maelekezo kwamba tarehe 26 tutakuwa pale KMC Complex kwa ajili ya kucheza na timu ya Safari Lager. Unajisikiaje?
Kwangu mimi najisikia furaha kubwa sana kwa sababu sijawahi kucheza mashindano kama hayo na sijawahi kufikia malengo kama hayo yanaelekea. Kwa Mwenyezi Mungu anisaidia leo, sasa natimiza malengo yangu. Naona kabisa future maisha yangu yanasogea mbele.
Meneja wako unamzungumziaje meneja wako? Sema chochote.
Sina la kuzungumza. Ila nashukuru kwa hichi ulichonifanyia meneja.
Ndio.
Nahitaji sana support yako.
Ndio.
Sio tuwezi kuishi hapa, bado kwa mipango mingine mbele inaendelea. Siwezi jua mwenyewe umepanga nini.
Yes.
Tuangalie
Hii ndio top of Kibaha. Tunasema hivi sisi mpira cha uchezo na mpira unacheza kwa ndugu yangu hapa, na nasema kwa jini ilivyojaliwa Mwenyezi Mungu alivyonijalia. Nikasema haiwezekani engineer aje hapa asitoke na mtu, ameondoka na ndugu yangu.
sahihi.
Jitambulishe kwa majina yako watu wakujue sasa. Kuwa na amani, kuwa na amani.
Mimi kwa majina naitwa Juma Salum Fusi. Ila kwa jina langu la mtaani labda maarufu anataka Juma Popo au Diara Sancho hivyo.
Basi, basi haya.
Sawa.
Mna swali? Waandishi wa habari mna swali? Basi tumemaliza.
Sawa.